Bila shaka umekuwa na Jumatatu njema ikiwa leo ni Agosti mosi 2016. Karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yaliyojiri hapa nchini katika mataifa mbalimbali, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Nafahamika kama Grace Kingalame, nitashirikiana na Gabriel Zakaria. Tuanze na habari za hapa nchini. Rais Dr. John Magufuli amewaagiza viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa hadi kitongoji kufuatilia matumizi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya elimu bila malipo kwa lengo la kudhibiti mianya ya matumizi mabaya ya fedha hizo.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Mnadani mkoani Geita. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Geita.
Wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kumsikiliza Rais John Magufuli ambaye yupo mkoani Geita kwa ajili ya kuwashukuru wananchi wa mkoa huo waliomchagua kuwa rais wa nchi hii. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani anamhakikishia rais umeme utapatikana wa uhakika, na mbunge wa Busanda Lorensia Bukwimba anapata fursa ya kusalimia hadhara na akawa na maombi kwa Rais Magufuli.
Hapa kwa kiwango chako Mheshimiwa Rais, umeme haupo kwa kiwango chako. Kwa kiwango chako haujafika. Lakini Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwa maelekezo yako na kwa mipango yako ya Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeme katika vijiji vyote vya mkoa wa Geita, kwa maana Buseresere pamoja na Katoro, utafika mpaka kwenye vitongoji vyote.
Kilomita 10 za lami. Vile vile tunahitaji lami kutokea Katoro kuelekea Bukombe ili watu wafanye biashara zao vizuri kabisa bila shida yoyote. Jambo la tatu ni kuhusu maji. Tuna changamoto kubwa sana ya maji. Tunahitaji maji yakuje kutoka Ziwa Victoria ili wananchi wote wa Katoro, nadhani unaona mji wetu unakuwa kila siku, watu wanaongezeka kila siku, maji yaliyopo yatoshelezi wananchi walioko hapa.
Rais Magufuli anawaagiza viongozi mbalimbali wa kila mkoa nchini kujua idadi kamili ya wanafunzi katika shule na walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari kutoongeza idadi ya wanafunzi hewa kwa ajili ya kujipatia fedha isivyo kihalali.
Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi waanze sasa kuweka macho yao kwa wakuu wa shule wanazozipokea hizi hela. Ninafahamu katika mgao wa hizo fedha zinagawiwa kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Wapo baadhi ya walimu ambao wameanza kuandika wanafunzi hewa katika shule zao ili kusudi aletewe hela nyingi kuliko idadi ya wanafunzi waliopo. Napenda nitoe wito kwa walimu Tanzania nzima, mnatafuta matatizo, mnatafuta matatizo. Msijaribu kula hela ya serikali.
Na hapa Rais Magufuli anawataka madiwani kuangalia upya sheria kandamizi za wafanyabiashara.
Mkaangalie zile kodi zinazokuwa kandamizi kwa wananchi waliopigia kura, msikatae. Msikubali kupelekeshwa. Ninataka watu walipe kodi wenye maduka. Ninataka watu walipe kodi. Mtu amepita pale na fuso amejaza lilori, yule anakwenda kufanya biashara. Mtu anakagunia kamoja anapeleka sokoni na kwa akalipe. Mtu anakambuzi kadogo anaenda kwenye mnada pale na kukalipe hapa kuli. Tujenge mazingira rafiki kwa Watanzania wanyonge.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.